Samia oye! Ilala oye! Zungu oye! Kisutu oye! Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa afya na pumzi. Pili, nashukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniteua kuwa mgombea wa nafasi ya udiwani kata yetu ya Kisutu. Tatu, nashukuru familia yangu kwa maombi yao na kunipa ushirikiano kubwa, hasa kwa mke wangu mpenda sana. Ndugu zangu wana Kisutu, naomba nieleze nia yangu ya dhati kuomba nafasi hii ya udiwani ya kata ya Kisutu. Lengo langu kubwa kwenu ni maendeleo ya kata letu la Kisutu. Lakini pia nitashirikiana na mbunge wetu Mheshimiwa Azzan Zungu kwa karibu sana ili kuleta maendeleo katika kata letu ya Kisutu. Kisutu oye! Na pia nitashirikiana kwa karibu sana na uongozi wa chama na serikali ili kuwa karibu zaidi na wananchi ili tuweze tutatoe changamoto zitakazotokeza. Pia nitahakikisha kwenye kata yetu ya Kisutu mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri inawafikia walengwa. Walengwa hawa ni 4% ni wanawake, 4% ni vijana, 2% ni walemavu. Pia nitashirikia na mheshimiwa bunge wetu kuleta maendeleo na kuboresha soko letu la Kisutu. Wakina mama oye! Tuna kero kubwa katika kata letu ni takataka. Mkinipa nafasi ya udiwani, nitasimamia kutatua tatizo hili na nitakutana na viongozi wa Wajesa tuweze kuyatatua matatizo yote yanayohusia na uzoaji wa takataka. Peke yangu siwezi. Naomba ushirikiano ili tujenge kwa pamoja. Kisutu ni yetu sote. Let's raise Kisutu's potential together with integrity. Kwa hiyo, kwa heshima na taadhima, niombe hadhara hii ikifika tarehe 29 mwezi wa 10 tujitoke kwa wingi asubuhi mapema, tuende tukaitie tiki kwa Mama Samia, kwa Mheshimiwa Zungu, kwa mimi kijana wenu Bhojani, na vile vile madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana.
Kisutu ni kata ambayo kero zake ni chache sana. Ni kata ambayo miundombinu ya barabara ya lami ilikuwepo, lakini endelea kujengwa. Kwa hiyo shida za Kisutu hazifanani na shida za maeneo mengine. Lakini kama kawaida kwenye mafanikio hakukosi changamoto. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake tunakuja na mambo ambayo tunaweza tukayafanya katika kila kata inayohusika nayo.
Kisutu ukiwaambia baada ya mbolea hawakuelewi, ukiambia bei ya korosho hawakuelewi. Kisutu ni sehemu ya uchumi, uchumi, demokrasia na amani. Nawapongeza mama lishe na baba lishe, mlikuwa mnatangatanga, mnakamatwa na mgambo, tunapata tabu ya kuwatoa. Hatimaye kaja Mama Samia, anawahifadhi, anawaenzi na anataka kuwatambua rasmi kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030, wajasiriamali na biashara ndogo zote zirasimishwe, zitambuliwe rasmi, zipewe heshima yake.